Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Sisi vijana tunaohitimu mafunzo haya leo hapa Makuyuni JKT tuna furaha kuwaambia kuwa mafunzo haya yametujenga, yametukomaza na yametufanya tuwe wamoja, waadilifu, wavumilivu, wapambanaji na wazalendo wa kweli kwa taifa letu la Tanzania.
Mnapaswa mkatumie hiyo elimu katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi yetu. Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuamini kwamba kiapo cha utii mlicho hapa leo mbele ya mgeni rasmi ni ishara tosha kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba taifa litaendelea kuwa salama katika vipindi vyote kwa kuwa lina vijana waaminifu na wenye uzalendo.
Mafunzo yao yalifunguliwa rasmi tarehe 27 Juni 2022. Vijana hawa miongoni mwao 16 walishindwa kuendelea na mafunzo hawa kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za utoro. Hivyo mafunzo yao yalichukua takribani muda wa miezi 3.
Tokeni hapa, mlioyaonyesha hapa, ndugu zangu, nafikiri wazazi mmefurahi sana, na nafikiri wazazi wengine walikuja hapa wanachungulia, huyu mtoto hachechemei, huyu mtoto vipi? Lakini mmeona watoto wote wana afya timamu, hakuna mtu ana manyama uzembe. Sasa nyinyi wachukueni, nendeni mtaani mkawatie ujinga, waanze kuwa magoigoi, waanze kuvuta bangi, waanze kuwa vibaka.
Asante kwa kutazama OSTV.